Tutarudia. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Haleluya. Yaani maandiko inatuonyesha ya kwamba Mungu anajitambua ya kwamba yeye ni Mungu na hakuna anayefanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine anasema, kuna mahali Bible inasema Mungu amejitoshelesha ya kwamba hahitaji kitu yeyote ya mwanadamu, ya kwamba wakati anakuitisha anakwambia rudisha mkono, maana ni yeye alikuwa amekupatia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba mimi ni Mungu, mimi ni Bwana na hilo ndilo jina langu, Bwana. Haleluya. Kwa hivyo wakati tunasema Yesu ni Bwana, tunasema Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu aliumba dunia, aliumba dunia akiwa na mipango mizuri na ulimwengu. Akaumba mbingu na nchi, akaumba vyote tunavyoviona na zile ambazo hatuzioni kwa macho, ambazo ziko katika ulimwengu wa kiroho. Na ulimwengu wa kiroho hauwezi ukaingia ukiwa kwa mwili. Haleluya. Tulifundishwa kuhusu kiroho. Tunasema ulimwengu wa kiroho hautaingia ukiwa mwanadamu wa kawaida. Utaingia katika ulimwengu wa kiroho ukiwa na roho wa Mungu, maana Mungu ndiye roho na ako na ulimwengu wake wa kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.